Kazi mabibi, kazi mo hizi kazi. Msema kweli kama kawaida. Kuna vitu saa zingine ukiangalia unashangaa. Rais Nyamutio kama mama, wewe ni mtu profesa wa hii siasa. Unatumika vibaya. Hata vimtoto vidogo vikikuita simu unachukua. Wale watu walisimama na wewe ndio unafaa kusimama nao. Nyamutio kama mama. Tuache mambo mingi. Wacha niseme ukweli. Nimekuwa mimi ni aspirant under UDA Embakasi East. Nimekuwa State House. Sitaki kuongea vitu vingine ya kukasirisha. Sitaki nichafue. Lakini mimi nasema ukweli. Rais Nyamutio, kama unatanganywa kama mtoto. Watu wanakutanganya kama mtoto. Tuongee ukweli. Wakikuyu wako na wewe kabisa. Ukiangalia Sabina Chege jana ama juzi amekuwa na Rigathi Gachagua kwa matanga ya Chamlek, mama ya Chamlek. Tuongee ukweli, ni kweli, which is okay. Kila mtu anaenda matanga sababu mnajuana, lakini tukiongea ukweli, Sabina Chege ni nominated member of parliament wa Jubilee. Kama anapenda wewe na anapenda chama cha UDA, angeregister, hakuregister. Veronica Maina alikuwa secretary general wa chama, ni nominated, angeregister, hakuna wakati ingine, sababu wanakuchezea, wanakuona kama mjinga. Mr. President, wacha nikwambie, najua mimi nakupima, mimi siwezi nikakuharibia. Mimi nikikuharibia itakuwa mbaya kuliko Gachagua, sababu mimi nakupenda kama Nyamutio kama mama, roho safi, na mimi nakupenda. Na hata sio hivyo, mimi ni Kindiki damu. Kindiki siwezi enda against Kindiki. Sabina Chege ako ile mlengo ingine. Wakati alitoka kwa Uhuru Kenyatta ama wakati alitoka pali ingine, alienda hivyo, hayuko na wewe. Veronica Maina nominated, wote ni nominated. Wangechagua chama waseme chama ni UDA, sababu wako kwa Gachagua, ni kutoka wanatoka, wanakuona vibaya. Sitaki nitumie language mbaya. Kitu wanataka ni pesa. Saa hiyo of late huoni Sabina Chege akikukaribia, huoni Veronica Maina akikukaribia. Wewe huwezi imagine why. Tusikiana kama huyu ni MCA, nominated MCA wa Murang'a na ni rafiki ya mtoto yako Charlene Wambui, Charlene Wambui, rafiki ya mtoto yako Charlene, hakurejea sababu yeye ni nominated, hakukuja. Alienda ati Inooro TV ndiye asionekane, sababu they are using you. Na Wakikuyu wengi wanatumia Kindiki vibaya, wanamtanganya kama musician nyingine anaitwa Anangwe, ikifika Christmas ati amegonjeka after Christmas sababu school fees iko watoto, ati amegwekewa ameenda hospitali, after few days, 2 days atatoka ana dance kwa gari kubwa. Haya, ana dance, anasikia vizuri, anasema thank you Kindiki, sababu they are misusing Kindiki. Wakikuyu wengi wana misuse Kindiki sababu ya pesa, and the love is not there, ni ukora eh? Kamtoto haka kama Charlene Wambui kanatumia ati saa hii vile akakukuja State House, oh, two term, two term, wanataka pesa. Musician si ati Anangwe two term, two term. Sabina Chege saa hii haonekani, wakina Veronica wengi wa Kikuyu. Hata huyu Kororia ni hakukuwa hakuchaguliwa na chama independent. Watu wanatanganya rais, wanakutanganya kama mtoto. Saa zingine mimi nimekaa Amerika 31 years hivi, mtoto vikiwa kidogo. Sisi hatuna ukora ya ukumbavu. Hata watoto yangu wanaweza kukuambia, wasichana yangu wakikuangalia wanaona una lie, they can tell you you lie. Watu wamesoma na wanaona na wataki hii corruption ya Kenya for many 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 years. Wakikuyu wanakutumia lakini hakuna kura. Vimuntu hata two term, two term, two term ya rais. Ikifika when we nearing election watakutoroka, watakuacha kwa mataa. Saa zingine kuwa smart na wengine wasitumie Kindiki sababu ya pesa. Kila mara Ati oh, tutam tutam. Kama Kindiki ameposti wanakuja na post. Kama ulikuwa candidate genuinely, ungekuja State House ukiwa nominated MP, si ungechagua chama chetu cha UDA. Huku kuja saa hii sasa uko hapo katikati unaweka una post Kindiki akikuwa pahali una post ndio pesa ingie. Kumbafu. Ndugu yangu Kindiki, Wakikuyu wengi wanakutumia vibaya. Once a musicians. Mazishi ikikuwa mtu akikuwa mtu wa kansa wanakuita sababu unawatolea. Hakuna kitu huko, they are just lying to you. Ni watu wakora, con men, con women, wakora. Hakuna mapenzi hapa ati niki niki niki. Mtu anakupenda Kenya mzima, hata rais anakuambia ni kazi mochoi. Watu wengine hapa they are useless, they are idiots. They are there to manipulate, they are there to use people. Sabina Chege angekuwa mzuri, angesema kama huyu Moses Kuria is very genuine. Alikuja akaacha chama yake amesimama na wewe. Sababu ako genuine, aliona siwezi hata kama Ruto ni mbaya, wacha nisimame. Hata kama sitachaguliwa, huyu ndio mwanaume. Na tungekuta hata wanawake wengine wengi ni wakora, wana survive saa hii wanaongojea filimbi ipiwe wakutoroke. Wengi watakuacha kwa mataa. Saa hii wacha kutumia pesa, mtu anakuja State House ati ni Mgikuyu, ati ende mobilize crowd, ni pesa wanakukura. They are idiots, wakora. Nyabuto, na wewe kuwa mtu smart. Tumekuwa Amerika, mtu hawezi kutudanganya. Mtu unaangalia mtu ukora. Hata mimi naweza angalia Nyamuti hapa naona unadanganya. Watoto wangu wakikuangalia wasomi kuliko hao ministers wote wamekuwa. Unajua watoto wangu they are too smart kuliko hata ministers wote. Hata wakiongea Trump anaona these are the real leaders. Sio hii takataka umeweka. Wakikuyu wanakutumia vibaya na wanatumia sana sana ndugu yangu Kindiki. Ati sababu wako Mount Kenya sasa kila kitu ukora ukora. Mazishi ikikuwa kidogo wanatumia Kindiki. Vitu ya ukumbavu ya ubrali fucking. Na kwako mlengo hilo ingine. Thank you. Kazmo baby, Kazmo is kazi. Aye Kazmo. Kipchumba choi mwenyewe. I approve this message 100%. Dadi dani. Mpaka ime.